Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe pamoja na kubofya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wote zinapotujia hapa hapa kupitia Elikunda TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Julai 11 ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa moto kwa soko hilo usiku wa Julai 10. Mheshimiwa Samia ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha moto huo. Amesema soko kuu la Kariakoo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa wafanyabiashara na kuteketea kwa soko hilo kutakuwa kumesababisha hasara kubwa kwa wapangaji na wamiliki wa soko hilo kongwe nchini. Mheshimiwa Rais Samia amesema soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi, lakini ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Hivyo tukio hilo si hasara kwa wafanyabiashara tu, bali hata kwa serikali. Wakati huo huo, Mheshimiwa Samia ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela na Jumuiya ya Kiislamu Tanzania kufuatia kuungua moto kwa bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana At Town inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo Mji Mpya katika manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Samia amesema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya kuungua kwa moto kwa shule zinazomilikiwa na jumuiya za dini nchini. Hivyo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jumuiya hizo kutafuta vyanzo vya matukio hayo na kuyadhibiti ili matukio ya kuungua kwa moto kwa shule hizo yasijirudie. Hii ni Elikunda TV. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazotujia kwa wakati wote.
Neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.